Mumias East constituency walikuwa wamemake a deliberate decision ya kwamba they want to make me the member of parliament because they deserve good leadership. Na leo nimeona watu wako hapa, wamama na kila mtu uko hapa, kwa sababu mko na imani na kijana wenu kwa asubuhi mpaka sasa hivi. Juzi tumekuwa na mkutano mkubwa na wale walimu wote, alikuwa ameweka walimu wote wa hapa Malava pamoja, na pale alikuwa na agenda ya kuongelesha jinsi tumepanga na mambo haya. Na mimi nataka niambie watu wa Malava, huyu mheshimiwa wetu huyu ako katika mikono misafi kabisa, kwa sababu nyinyi mkiangalia kama kuna mambo ya development, Mumias East constituency imekuwa number 1 katika Kenya yote, na ni kwa sababu tumeweka mambo ya masomo mbele, na tumeambia mheshimiwa Panyako ya kwamba asitataka kuona mtoto yote akuwe ya kwamba ati ametoka katika familia ambayo hajiwezi, ati ako nyumbani, ati kwa sababu ya school fees. That one will not happen in Malava constituency, kwa sababu tumeshare naye a good platform ambayo nimelei kule Mumias, ambayo imekuwa ya kwamba kila mtoto akuwe yeye anatoka wapi, akuwe yeye ni tajiri, yeye sio maskini, akuwe ni maskini, kila mtu they have the right to be in school. Na hiyo ndio tukamaliza ile corruption ambayo ilikuwa katika CDF upande wa bursary, na tukaleta bursary mashinani, ya kwamba hakuna mtu ya kwamba atembee mpaka kule CDF apate bursary, apate bursary. Bursary itafika to the location, sub-location level, ili ya kwamba day school zote wenye wana apply wote wanapata school, wanapata pesa. Na hiyo nayo tumeweka, tulikuwa tunapatiaga kila mtu 5,000 5,000. Sasa tukipatia tano tano na shule inalipwa 8,000. Sasa kwa mwaka 3,000 utashindwa kuweka kweli? Sasa hiyo naye mheshimiwa ameniassure is going to do it. Alafu nikaambia kule Mumias, nikaambia mheshimiwa Seth Panyako ya kwamba vijiji ilikuwa inauma watoto sana. Na nikasema all schools tunafanya renovation na tunaweka ile tarazo ambayo inakaa miaka 30 kwenda mbele. Sasa pia tumeelewana katika mpango yake, shule zeko za Malava atakuwa anaweka tarazo, anainua roof kule juu, watoto wanapata good ventilation ili ya kwamba wasisome na wanapigwa na jua, wasome na in good environment. Na hiyo tumefanya kule Mumias na anakuja kufanya hapa. Na pia tumemwambia kule kuna KMTC ya Kishua nimeweka pale, ambayo tumeweka pale na courses zote. Sasa tumemwambia jinsi tunaenda kuweka hapa KMTC na tutaweka pale clinical nursing na zote ziko hapa pale, tutaweka pale ili ya kwamba watoto watakuwa wanasoma hapa Malava. Na pia TTI ina support watoto, kwa sababu kule niliweka full stop ya kwamba hakuna mtoto yote ambaye anamaliza form 4 ati anaenda kwa bodaboda. Watoto ambao wanamaliza form 4 is either ameenda university ama ameenda TTI ama ameenda KMTC ama ameenda County Polytechnic. Na hiyo yote tunafanya, na pia ameniassure ya kwamba wakati anapita kura yote anaenda kufanya implementation ili ya kwamba Malava ikwe juu. Na mimi naambia watu wangu ya kwamba nataka kuongoza watu ambao wanajitambua. Na mimi pia nimemwambia nataka upange vijana ambao wakuwe vijana ambao wana grow, ambao wanajitambua. Na ameniassure ya kwamba wakimaliza form 4 wanaendelea na mambo ya masomo. Na hiyo mikakati yote tumeweka in place. Sasa na pia mambo yetu ya machozi ya kisasa pia nimemtamuonyesha ili ya kwamba watoto wetu waende mahali ambapo kuna dignity. Sasa hiyo maneno yote tumediscuss and is going to implement because he's a man who thinks well of you. Sasa nyinyi watu wa Malava, nataka niwaambie nyinyi wa mnadanganywa ati ya kwamba lazima mtu akuwe kwa serikali yatalete maendeleo. Hapana, maendeleo ni sisi wenyewe na wewe mwenyewe kujipanga, si ndio? Mimi ni first time MP, lakini hakuna poll yoyote ambayo inatolewa upande wa manifesto, ikuwe Infotrack, ikuwe gani, mimi nakuwa pale. And I don't bribe them. When they come, they see, because I'm a good planner ambaye tena who doesn't condone mambo ya corruption katika mambo ya CDF. Sasa mimi nataka niombe watu wa hapa Malava ya kwamba mshike Mheshimiwa Seth Panyako. Mimi nimekuwa leo asubuhi Nairobi, lakini kwa sababu ya mapenzi niko na mheshimiwa, ndiye nilikuwa kotini, nikamaliza hiyo maneno na nikapanda ndege nikafika hapa, kwa sababu najua what he can do for the people of Malava. Sawa sawa. Na nyinyi wacha niwaambie watu wa Malava, saa hizi pale bunge Tunahitaji viongozi ambao wako na sauti. Mliona juzi ile Mumias Sugar ilikuwa imekufa, lakini kwa sababu ya uongozi wangu ile Mumias inafanya kazi, na mimi niko sure ya kwamba mnaenda kuchagua huyu Mheshimiwa Seth Panyako, hata hii West Kenya na Butali ambazo zinafinya wakulima zitaanza kufanya kusaidia nyinyi wakulima mwende mbele, sawa sawa. Na nyinyi msitishwe ati ule anasapotiwa na county. Hii county inataka mtu mkali yasukume gavana yalete maendeleo hapa, na huyo mtu ni mmoja, na huyo mtu ni Seth Panyako. Na mimi nikiongea mambo ya kule National Assembly, mimi naweza kuambia kwamba hiyo bunge mahali ambapo imefikia, wale wabunge waoga wote saa hii wakitaka kuongea wanaleteaga, natumiaga mimi vitu kwa WhatsApp ndio mimi niongee, kwa sababu they cannot talk. Na sasa hii inataka sauti ile hasi wale. Sasa mimi nimesema hii kazi siwezi fanya peke yangu. Hii kazi pia nataka another bulldozer, na huyo bulldozer ni Mheshimiwa Seth Panyako. Sasa na mimi nataka niulize Mheshimiwa serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba tuko na kitu ambaye tuko katika mambo ya first quarter imeisha, na hii kulikuwa na kitu mlikuja naye inaitwa EGP ambayo imefanya tangu mwezi wa Julai, August, September, tuko katika mwezi wa Oktoba, hakuna hata kalamu ambayo imenunuliwa na serikali ya Kenya, kwa sababu wanataka hii pesa iende, wakisha kuota ikishaisha wachukue hii pesa wavute ipeleke kule treasury wakule, alafu ikuwe ya kwamba kwa sababu you cannot use pesa ambayo imesha quota yake imeshaisha. And that's why wanaona wabunge, nimewaambia wabunge to paralyze hiyo bunge mpaka hii maneno ya EGP ikuwe address, but wanaogopa, wananipatia sema hii, sema hii. Yaani nyinyi wabunge mnaogopa aje kuongea, mnataka mimi niwafanyie peke yangu. So that's why we are saying we need leaders like Seth Panyako who can stand firm na walete waambie ile kitu ambayo shida ambazo Wakenya wanapitia hapa. Mwisho pia tuko na maneno kwa sababu yeye ni mtu ambaye amesimamia mambo ya health hapa Kenya. Mambo ya SHA. Waleta SHA, walikuwa wanaongea mambo mengi mazuri ati SHA, lakini ukiangalia SHA na NHIF ambayo SHA imechukua miaka 2 ikizungusha Wakenya, ukienda saa hii bado SHA haifanyi kazi vizuri. Hata ukienda sasa saa hizi hospitali za private haziwezi admit mtu yeyote ati kwa sababu SHA haiwezi kudisburse pesa kule. Ukienda kule Kakamega General Hospital, kwa sababu hospitali sasa saa hizi haziwezi kuadmit private hospital, kupata kitanda pale general ni shida kabisa, kwa sababu sasa hospitali mingi zimekataa mambo ya SHA. Now we need this leader, Mheshimiwa Seth Panyako, twende tupiganie huko maneno ili ya kwamba tunyoroshe mambo ya hapa.